Kampuni bado ipo chini ya Mr. Kelvin Maru na mwanasheria wake ni yule yule wa kawaida, bado tunaendelea naye. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, nadhani kwa hayo machache tunaweza kutia saini mkataba ili kazi iendelee.
Kikubwa mimi niwatoe hofu. Mimi bado nipo. Na kama mtakubali kutupa hii tenda, basi tutasaini mkataba. Na uzuri mwanasheria yupo, kwa kila kitu tutamaliza hapa.
Kwa sababu tumeshafanya kazi nyingi, kazi kadhaa pamoja, nafikiri tuko tayari kusaini mkataba na nyinyi. Sisi tulifikiri labda pengine kampuni imeuzwa, kumbe ni uzushi tu.
Basi baada ya Kelvin kukaribishwa katika godoro na Loveness, Loveness akawa ameona huku anachekacheka, akaona ageukie upande wa pili, yani walale mzungu wa nne. Loveness akawa amegeukia miguuni kwa Kelvin, lakini alikuwa anachekacheka na kutabasamu na kuonyesha kwamba kuna kitu anakihitaji au anavutiwa nacho kutoka kwa Kelvin. Basi alipolala tu akawa amejikunja sana kitandani, amejikunja sana huku anachekacheka na kumwangalia Kelvin. Baada ya muda akaona bora asimame. Aliponyanyuka akamwangalia Kelvin, kisha akamluka na akaenda upande wa pili ambako alipolala Kelvin. Akazunguka moja kwa moja akaenda akakaa kwenye kochi ambalo lile alikuwa analala Kelvin. Mara akachukua mto akajifunika usoni ili tu Kelvin asimuone. Yani mahaba bwana. Basi akawa amelala, Kelvin akageuka na kumwangalia kuongea kitu. Basi huku sasa tunakuta mzee baba yake na Tina alikuwa anapigiwa simu, lakini yeye yuko zake ofisini, ameweza kulala na kimada kipya na walikuwa wamekunywa pombe chakali, hawaelewi kitu. Lakini mama Tina kama tunakumbuka alipopiga simu na akawa anakuja ofisini. Sasa je, unahisi mzee Gamba kitu gani ambacho kinakwenda kumkuta? Leo anafumaniwa na mama Tina akiwa ofisini. Basi mama Tina akaja moja kwa moja mpaka ofisini. Alipofika tu katika ule mlango akawa anataka kufungua sasa. Alipotaka kufungua huku Dennis akampigia simu na kumwambia, mama, mzee tayari nimeshampata. Kwa hiyo aliniambia yupo kwenye kikao, kwa hiyo unaweza tu ukarudi nyumbani. Na mama Tina alimwambia, sawa, maana nilikuwa tayari nimeshafika ofisini. Basi mama Tina alipopigiwa ile simu akaona arudi zake nyumbani. Mzee ameponyeka, mzee Gamba amechoropoka bwana. Basi Dennis baada ya mama Tina kuondoka akawa ameingia moja kwa moja mpaka pale ofisini. Huku mzee Gamba alikuwa haelewi chochote ambacho kinaendelea. Walikuwa wamelala na wamelewa sana. Dennis akaingia akaiangalia sana ile ofisi, kisha akageuka na kumwangalia mzee. Dennis inaonekana anahitaji hii ofisi kwa nguvu zake zote, na haya matukio yote anayoyacheza inaonekana atakuja kuwapiga tikitaka wote. Nini unahisi kinaendelea? Basi baada ya hapo tunarudi sasa moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Kelvin. Hapa tunamkuta Kelvin alikuwa anakunywa zake chai ili awahi kwenda kutafuta kibarua. Basi mama yake akawa amekuja na kumwambia, Kelvin mwanangu. Kelvin akaitika, naam mama. Kisha akamwambia, shikamoo mama. Mama yake akamwambia, marahaba, ujambo mwanangu? Kelvin akamwambia, sijambo mama. Akamwambia, sawa, baba yako anakuita, unaweza ukaenda kuonana naye kabla hujaenda kutafuta kazi. Basi Kelvin akaweka kikombe cha chai chini, kisha akanyanyuka na kwenda ndani kwa baba yake. Alipofika ndani akamsalimia baba yake na kisha baba yake akamwambia, mwanangu Kelvin, mama yako ameniambia unaenda kutafuta kibarua. Kelvin akamwambia, ndio baba. Mzee akamwambia, huo ndio uamuzi wa kiume, achana na mambo mengine yote ya kulala. Mimi leo siko sawa, unaweza ukaenda tu alafu Ukirudi tutaonana. Kevin akamwambia si nikupeleke hospitali? Babake akamwambia mimi nakubariki, nenda kwanza katafute kazi. Basi Kelvin akawa anatoka, lakini alipofika nje akamuona Loveness akiwa anafua. Basi akawa amesimama tu anamwangalia. Kama tunavyoona Kelvin yupo kwa nyuma kule anamchungulia Loveness jinsi anavyofua. Hao wote inaonekana wanapendana sana na wapo katika mapenzi mazito, lakini tu hawajaweza kuambiana. Wahe, siku akiambiana na ndoa inakuwa ni hapo hapo. Lakini sasa tukija huku upande wa pili tunamkuta mzee Gamba tayari amesharudi nyumbani kwake na mke wake amemletea faili. Kisha mzee Gamba anasema, yani leo ndo siku ambayo naenda kumuonyesha Mr. Maro kwamba yule mtu ambaye alikuwa anamwamini ndiye mtu ambaye anaweza kumuua kwa dakika moja tu. Basi bwana, mzee akamwambia mke wake, leo kama hajaaga mzee Maro basi nitamrudishia mali zake zote. Mzee akanyanyuka na kutoka zake nje, lakini huku upande wa Dennis anamwambia huyu bi mkubwa hapa, anamwambia kwamba unatakiwa uwe makini sana, na leo ndio siku ambayo tunaenda kumaliza kazi yetu. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na uwe makini hali ya juu. Jana ilibakiwa kidogo tu mfumaniwe. Bidada akamwambia, mimi niko makini sana na hata mlango nilifunga, funguo niliweka kwenye matiti. Dennis akamwambia ajiandae tuondoke. Hao wakanyanyuka na kuweza kusepa zao kuelekea ofisini kwenda kumaliza tatizo lao ambalo linaenda kufanya leo kila kitu kijulikane. Basi huku ofisini sasa tunamkuta mzee akiwa na kijana wake Dennis. Mzee anamwambia leo ndo hatima ya kila kitu, na kama itashindikana basi mimi nitaacha kila kitu, wala sitaendelea tena kufuatilia hizi mali, ila tu tukifanikisha basi nataka mniandalie bonge la pati, maana yule binti kazi anaiweza. Mzee amepewa kimada, ajui kama ametolewa chambo. Dennis akamwambia tunaweza tukapata kikombe cha kahawa. Mzee akamwambia usijali, tukimaliza kikao tutaingia kwenye kahawa. Basi wakawa wametulia, mara mambo yakawa yanaendelea. Sasa tukija huku tunamkuta Loveness alikuwa ametengeneza matunda na kisha kumletea mama yake. Anamwambia kwamba mama, haya matunda nataka tumpelekee baba ili aweze kuweka afya yake sawa. Lakini mama Kevi anamwambia baba Kevi hali yake sio nzuri, ana hali mbaya sana, huku akiwa analia. Loveness alikuwa anamfariji na kumwambia mama, usimkatie tamaa, baba atakuwa vizuri tu. Hii ni kwa sababu ya uzee na mambo ambayo tunayapitia. Basi mzee atakuwa vizuri kabisa, wala hakuna kitakachoharibika. Basi tukija ofisini sasa, baada ya Dennis kukaa kikao na mzee wake, mara Kevin akawa ameingia. Mzee Gamba akawa anamwambia, kijana, afadhali umekuja. Sasa kama umekuja, kuna machaguo mawili tu, ufanye kama nilivyokuambia au mimi nifanye ninavyojua, nifanye ninavyoweza na niweze kuharibu kila kitu. Basi hapa tunajiuliza, mzee alikuwa amemwambia nini Kelvin? Hilo swali. Mzee alikuwa amempanga nini Kelvin na amemtishia kitu gani? Tutakwenda kujua hivi suni. Kelvin akaitika sawa, na basi mambo yakawa yanaendelea. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe katika chaneli yetu na tunaomba sana support yako. Basi tukija huku sasa tunamkuta huyu mtu amejifunga ushungi. Katika hali ya kawaida hatuwezi kumjua ni nani. Je, na anaenda wapi na anafanya nini? Huyu kama sio kwa kuotea, kama sio Diana, basi itakuwa ni dada yake Kelvin Kendi akiwa anarudi, au ni Tina, au ni nani? Basi alikuwa anatembea taratibu taratibu kuelekea kule Uswahilini ambako mambo yanaendelea. Basi akawa anaenda zake taratibu na begi lake huku analiburuza bila kuongea na mtu yoyote, na bado hatujaonyeshwa sura yake, tutakuja kumjua hivi karibuni. Basi hapa sasa, baada ya Loveness kwenda kuchukua viazi ndani na kutoka nje, anamwambia mama yake, mama, unatakiwa uache mimi ndo nifanye majukumu yangu haya. Mama Kevi anamwambia, hapana mwanangu, acha tu mimi nifanye, na natamani ukae hapa tupige stori ili tujue nini kinaendelea huko mitaani, na pia nafarijika napokaa huku tunaongea, Nakuwa sina stress. Mara Loveness akawa amegeuka huku anashangaa nani anakuja. Basi ghafla akatokea Mama Tina. Mama Kevi akawa amenyanyuka. Mama Tina akaambia za saizi. Mama Kevi akamwambia umefuata nini hapa? Na nini kimekuleta? Mama Tina akamwambia hapana, nataka tuongee na jambo la muhimu sana, naomba unisikie. Mama Kevi akamwambia sitaki kuongea na wewe, naomba uondoke. Lakini Loveness alimwangalia mama yake kisha akatikisa kichwa na kumwambia msikie, wala hata usijali, tusikie nini anachotaka kutuambia. Basi Mama Kevi inaonekana alikubali. Wakawa wamenyanyuka moja kwa moja mpaka wakaelekea sebuleni, wakamwita na mzee. Hapa Mama Tina akawa anamwambia sasa, anawaambia wazazi wa Kelvin kwamba huyo mwanenu na Tina walikuwa tayari wameshapanga mipango na walikuwa wanatamani wachukue mali zote ili Kelvin aweze kujimilikisha yeye, aweze kuzitumia anavyotaka. Na hata hivyo ninavyoongea, huyu mwenzake Tina yuko South Africa, tayari ameshaenda kutumia mgao wake. Na hao wengine walinitishia kuniua ili nisiweze kusema, lakini mipango yao yote toka mwanzo nilikuwa naijua. Wazee wakawa wanabisha. Mama Tina akaambia basi ngoja nikawaonyeshe. Na aisee, mbona hili balaa sasa. Basi tukija huku upande wa pili sasa, tunakuta Kelvin yupo kwenye kikao na Mama Tina ameshaenda kusema kama Kelvin ameweza kuwasaliti wazazi wake na yeye ndiye anahitaji hii kampuni. Basi mzee Gamba akawa anaambia hawa wateja kwamba sisi tutawatolea service na hii kampuni bado ipo katika mikono ya Kelvin kama mnavyomuona, na mimi nimesimama tu kama shareholder mdogo na mwanasheria wake hajabadilika. Na Kelvin akasema ndio, mimi bado nipo katika kampuni na kampuni bado mwanasheria wetu yule yule na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo niwatoe hofu tu, mnaweza mkatupa tenda ili tuendelee kufanya kazi. Mara ghafla wakawa ameingia Mama Tina, huku akiwa ameingia mzee Maro ambaye ni baba yake Kevin na mama Kevin, bila kumsahau Loveness leo na yeye amekuja ofisini kwa sababu sasa hivi ameshakuwa mtoto wa familia. Basi mzee alipofika akamuona mwanaye amekaa pale huku akiwa anaongea, hiki ni kikao. Mzee uso ukabadilika ghafla tu, akaanza kuchanganyikiwa na kutokujua chochote ambacho kinaendelea, na tayari alikuwa ameshalishwa maneno. Kwa hiyo hapa anaona ni moja kwa moja kweli mwanangu ameweza kunisaliti. Basi mzee akawa amesogea moja kwa moja kwenye kiti ili akae na ajue nini kinaendelea. Wakati anataka kukaa tu, mzee akawa amedondoka chini. Alipodondoka chini, Kevin akawa anaita baba, baba. Mzee akawa amedondoka chini na inaonekana amekata moto kabisa. Wakawa wamemuwahi kwa kumdaka, lakini mzee hali yake imeshakuwa mbaya na inaonekana ni mtu tayari ambaye na aisee, sijui parapanda imeshalia au bado. Basi mzee alipodondoka chini, kila mtu alikuwa amesimama na kuweza kutahamaki na kutoa macho, kwa sababu hawakutegemea kama mzee ataingia hao wengine, lakini hao wengine walishajua kwamba huu mchezo huyu mzee ataingia. Basi Kelvin akanyanyuka na kuweza kumkimbilia mzee wake huku anaita baba baba. Loveness alikuwa amemkata jicho la ukali sana Kelvin. Unahisi nini kitakuja kutokea? Basi tukutane katika episodi inayofuata. Usiache kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kazi inayofuata. Asante, tunaomba sapoti yako.